Penda za kujenga nyumba au vipi au vipi au vipi, au kufanya biashara zingine na nini na nini. Katika makosa ambayo wazee wengi wanafanya, wazee wastaafu, unakuta kama ana nyumba tayari, akishastaafu anaenda kujenga nyumba nyingine, na muda mwingine hiyo nyumba nyingine anajenga hajui hiyo nyumba anajenga kwa ajili gani, yeye aishi au aweze kujenga hiyo nyumba kwa ajili ya kupangisha. Sasa kama unaenda kuishi, maana yake nyumba yako ya zamani utahama, utaenda kwa mia hiyo mpya, afu ya zamani utaiweka kama upangishaji, hiyo haina shida. Lakini kama unatengeneza nyumba mpya kwa ajili ya kupangisha, inabidi uwe makini sana, kwa sababu watu wengi na wazee wengi hawajui biashara ya nyumba inaendeshwaje. Hawajui kwamba wewe ukiwa umejenga nyumba, kinachotangulia kwanza ni mtaji, alafu faida unakuja kuipata baadaye. Sasa nyumba nyingi sana watu wanahisi zina faida kubwa kiasi hiko, lakini hapana. Kwa wazee wote wastaafu na washauri, hebu njooni mjifunze kuhusiana na uwekezaji, sana sana uwekezaji wa UTT AMIS. Humu nitakuelewesha jinsi gani nyumba ya kupangisha jinsi ilivyo na gharama zake pamoja na returns yake kwa mwaka. Vile vile nitakufananishia na uwekezaji wa UTT AMIS ulivyo, gharama zake. In short, huko hakuna gharama, maana yake ukiweka mtaji tu unaanza kula faida. Kwa sababu nyumba, kitu cha kwanza kilivyo, wewe kwanza uanze kupata faida. Yes, yani wewe unaanza kurudisha gharama ya mtaji wako ambao ulioweka. Kwa hiyo gharama nayo inategemea ni muda gani, maana yake inategemea kiasi gani na nyumba imejengwa wapi. Kwa hiyo msipende kwenda kuanzisha biashara ambazo mjawahi kufanya. Cha kwanza, hutakiwi uanzishe biashara ambayo hujawahi kufanya hata siku moja. Ukianzisha biashara ambayo hujawahi kufanya, maana yake itakuchukua muda mrefu, wanaita learning curve, ya kuweza kujifunza kwanza hiyo biashara. And then uifahamu vizuri, alafu uweze kupata faida. Usiingie kwenye biashara ambayo hujaweza kufanya. Usijenge nyumba. Tumeaminishwa muda mrefu sana kwamba nyumba ndo kila kitu katika maisha yetu, lakini hapana. Hebu tujitahidi basi kuelewa vitu vingine. Njooni niwaelekezeni jinsi gani ya uwekezaji wa UTT AMIS, jinsi unavyofanya kazi. Hiyo nyumba unaweza kuja kuitengeneza, lakini ukija kupata hii elimu, kutengeneza nyumba sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana. Kununua gari sio kitu kibaya, kitu kizuri sana. Achana hizo stories za watu wengine. Lakini hapo gari utakayonunua maana yake inatakiwa iwe inakuingizia pesa. Ni sawa sana hiyo nyumba utakayoijenga iwe inakuingizia pesa. Sasa inakuingizaje pesa kwa mwaka? Kwa mwaka inakurudishia return, tunaita ROI, return on investment yako wewe kwa asilimia ngapi na ni kiasi gani? Kwa hiyo lazima hivyo vitu vijue kabla hujaingia kwenye kujenga nyumba. Usijenge nyumba tu kwa sababu kuna mtu fulani alikwambia. Ukijenga nyumba ya kuishi, mimi sina shida na wewe. That's okay and that's a good thing. Hapa tunazungumzia kwa wale watu ambao wanajenga nyumba za kupangisha. Usione kama idea hiyo ni nzuri. Inabidi ujiulize, unajua jinsi zinavyofanya kazi? Kama hujui, karibu kwenye kozi ya uwekezaji na UTT. Humu ndani kuna maelezo ya jinsi gani uwekezaji wa kwenye nyumba jinsi ulivyo na kila kitu, na uwekezaji wako wewe utakaofanya kwenye UTT AMIS au kwenye government bonds. Kwa hiyo utaona tofauti, na baada ya hapo ukishaelewa hiko kitu ndo utajua sasa, je, unahitaji kweli kujenga nyumba kwa ajili ya kupangisha au hauhitaji? Maana kuna muda mwingine hakuna ulazima wewe kujenga nyumba. Yes, umepata milioni 60, 80, 100, lakini unakuwa una ulazima wa kujenga nyumba hizo bila za kupangisha. Have a nice day guys. Kama una mzee wako wote, hebu jaribu kumkaribisha, mnunulie hata iko. It's yani ni price ndogo sana, shilingi 10,000 tu. Anaenda kujifunza, hata wewe mwenyewe unaweza kujifunza. Ukitoka hapo ukiwa na uelewa huu, uende kumuelewesha mzee wako, uende kuwaelewesha wazee wetu. Natamani waweze kuelewa hivi vitu ili waweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Jamani, tunajikuta sisi wengine tunang'ang'ania manyumba, lakini mbona Wahindi wenzetu na Waarabu hawang'ang'anii manyumba? Wao wanakaa na nini tu Kariakoo labda huko na miji mingine ile town town, na hawatakagi hata kujenga nyumba. Why? Kwa nini? Na wao still bado tunaona wanaishi maisha mazuri kuliko sisi. Japokuwa sisi tunang'ang'ania manyumba, wao hawang'ang'anii manyumba, wao wanapanga tu. Kuna tofauti gani hapo? Kuna kitu gani ambacho hakipo sawa? Hebu njooni humu kwenye kozi ya UTT AMIS ili muweze kuelewa kitu gani ambacho nazungumzia, ili muweze kujua utofauti ni upi, ili uweze kufahamu Upate ufahamu. Nikisema kozi ya UTT AMIS simaanishi ni UTT tupu, nazungumzia vitu vingi sana humu ndani ili upeo wako uweze kuelewa kitu gani ambacho kipo.